Kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Dodoma ni kusimamia utekelezaji wa ilani ambayo tuliwaahidi wananchi kwenye uchaguzi wetu wa 2020, lakini ilani ambayo itaisha mwaka huu 2025. Sasa ndani ya ilani yetu yako mambo mengi sana ambayo CCM iliahidi kwa wana Dodoma. Yako mambo ambayo yanagusa eneo la miundombinu, yako mambo ambayo yanagusa eneo la afya, yako mambo ambayo yanagusa eneo la maji, yako mambo ambayo yanagusa eneo la elimu, yako mambo ambayo yanagusa eneo la nishati, yako mambo ambayo yanagusa eneo la ulinzi na usalama, yako mambo ambayo yanagusa eneo la kilimo. Yetu ya mwaka 2020 ambayo inatimia mwaka huu iliyataja. Na kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya pamoja na kuisimamia ilani, lakini ni kuhakikisha yale maendeleo ambayo yametajwa ndani ya ilani yanakuwa na manufaa kwa wana Dodoma. Kwa sababu mtaji mkubwa sana ambao CCM tunao sisi mkoa wa Dodoma ni mtaji wa wananchi. Wananchi ambao kwanza tunawapatia huduma bora kupitia serikali ambayo tunaiongoza, lakini nje ya huduma bora ni kuwasimamia yale ambayo wao kama wananchi wa Dodoma wanapenda kuona serikali yao ikiyatekeleza, ambayo inatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 5 sasa tunaelekea, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kwa kiasi kikubwa kimefanikiwa kutekeleza mengi, karibu 99% ambayo tuliahidi ndani ya ilani yetu. Na kutokana na ufanisi huo na utekelezaji huo mkubwa, utakubaliana na mimi kwamba msingi wa ushindi wetu ndani ya uchaguzi wa serikali za mitaa ulitokana na imani kubwa ambayo watu walitupatia baada ya kuwa sisi Chama cha Mapinduzi pia tulitenda na kutekeleza yale ambayo tuliahidi. Kwa hiyo utasikia pengine wako watu ambao walikuwa wananong'ona hapa na pale, yale na yale, lakini kiukweli ukiniuliza mimi katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dodoma kwamba siri ya ushindi wa CCM kwenye serikali za mitaa ilikuwa ni nini, nitakueleza kwamba tumeshinda kwa sababu tuliahidi na yale yote ambayo tuliahidi tulitekeleza. Tulishinda kwa sababu tulikuwa na mipango mizuri, tulishinda kwa sababu tulikuwa na wagombea wazuri, tulishinda kwa sababu tulikuwa na mwenyekiti mzuri wa taifa ambaye pia alisaidia sana kutengeneza mvuto wa wagombea wetu. Kwa hiyo wako wagombea kwenye vijiji, kwenye mitaa ambao waliaminika si kwa sababu tu ya wao wenyewe, lakini waliaminika kutokana na taasisi imara wanayotoka ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Waliaminika kutokana na uwezo wa mwenyekiti wetu wa taifa wa kutekeleza mambo hata bila kelele, mambo yanatendeka yenye manufaa kwa umma, yenye manufaa kwa Wanadodoma bila hata kusikia kelele ya aina yoyote. Kwa hiyo wako wagombea ndani ya serikali za mitaa walishinda kwa sababu hiyo ya imani kubwa ambayo Wanadodoma wanatekeleza. Sasa kiukweli ni kwamba tunaelekea pia katika chaguzi za mwaka huu ambazo ni chaguzi za madiwani, wabunge na mheshimiwa rais, ambazo kwa kweli nia ya CCM na shabaha yetu ni ile ile mkoa wa Dodoma ya kufanya vizuri kwenye chaguzi zinazokuja. Na tunafanya vizuri kwa sababu gani? Tunao uhakika wa kuja kufanya vizuri kwanza kwa kazi ambayo tumeshafanya kama Chama cha Mapinduzi ya kutekeleza yale yote ambayo tuliahidi. Kwa hiyo tutarudi kwa wale ambao tuliwaomba awali tuwaeleze, na tayari tunaendelea kuwaeleza namna ambavyo yale ambayo walitutuma tumeyafanya, na tutawaomba tena dhamana na ridhaa kwamba tunaomba mtuchagulie madiwani wetu, tunaomba mtuchagulie wabunge wanaotokana na CCM, tunaomba mtuchagulie kwa kura za kishindo rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Hayo sisi kwetu hatuoni kwamba yatakuwa ni magumu. Hayo sisi kwetu tunaona itakuwa ni rahisi kwa sababu tunayo mifano ya vile ambavyo tumefanya. Ukipita kwenye kata 209 za mkoa wa Dodoma, Utaona kila unakogusa utaiona shule iliyo nzuri, kila unakogusa utaiona kituo cha afya kilicho kizuri, kila unakopita utaona nyumba zenye umeme, kila unakopita kule kwenye hizo kata utaona barabara zinazopitika, kila unakopita utaona mashamba yanayolimwa, kila unakopita utaona maeneo mbalimbali ya maendeleo ambayo wananchi wanayafaidi. Na kwa kweli pamoja na kwamba bado ziko changamoto ambazo hatujamaliza kama Chama cha Mapinduzi, haijamalizwa kama serikali, lakini kiukweli mengi yamefanyika ambayo yanatosha kuwafanya wana Dodoma kuendelea kuwa na imani ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi. Sasa katika hayo mengi mimi sikwambii mambo ambayo yako kwenye vijiji, sikwambii mambo ambayo yako kwenye kata, sikwambii mambo ambayo yako katika wilaya mbalimbali. Ukija hapa katikati ya jiji la Dodoma, ukianzia kwenye kata zetu hizi 41 za jiji la Dodoma, kila unakopita katika kata hizo unaona maisha ya watu ambayo yanastawi, unaziona nyumba bora zinazoendelea kujengwa, unaiona miundombinu ya barabara iliyotandazwa ndani ya kata zenyewe. Ukitoka kwenye eneo la makazi ya watu ukienda kwenye maeneo ya taasisi, kwa mfano ukienda kwenye maeneo ya taasisi kule Hazina kule, unayakuta maeneo ya taasisi, majengo ya taasisi yaliyo bora, mahakama kuu, idara mbalimbali, ambayo yote hayo yanapamba katika eneo hilo la taasisi za serikali. Ukitoka hapo katika eneo la taasisi, ukienda kule UDOM unakutana na chuo kikubwa chenye wanafunzi wengi ambao wanatoka kila kona ya nchi, ambao wote wanaupamba mkoa wa Dodoma na ni sehemu ya maendeleo makubwa yaliyoko ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini ndani ya UDOM yenyewe liko hospitali bora kabisa ya Benjamin Mkapa, ambao wagonjwa sasa wanatoka katika kanda ya Ziwa, wanatoka kanda ya Kusini, wanatoka kule kanda ya Magharibi, wanakuja kutibiwa katika hospitali ile. Na kwa kweli kama mtu isingelikuwa ugonjwa hauombwi, mtu angeomba hata angalau aumwe siku mbili aende pale Benjamin Mkapa aone huduma ilivyo. Kuna huduma bora ya kisasa, watu wa huduma ambao ni wanyenyekevu, vitanda bora, madaktari wenye lugha nzuri, lakini hata mandhari ya majengo ya hospitali ile ni mandhari yanayovutia sana. Hayo yote ni maendeleo, hayo yote yanapamba mkoa wa Dodoma, lakini hayo yote yanatufanya kuwa na imani na kuona kwamba yale ambayo tuliahidi ndani ya mkoa wa Dodoma yanaendelea kutekelezwa kwa kasi kubwa sana. Sasa hiyo ni UDOM. Ukienda kule UDOM kwa maeneo ya Ihumwa, lakini sasa umemaliza Ihumwa, ukishuka tena karibu kilomita 5, 6, 7 unakwenda unakutana na mji bora wa serikali ambao ni mji wa Mtumba. Mji umejengeka vizuri, taasisi, wizara mbalimbali zinaendelea kustawishwa kule. Mji ambao hauna kelele, mji ambao umetandazwa barabara nzuri, mji ambao una miundombinu mizuri ya umeme, lakini mji ambao hata unapoingia ndani ya mji ule unaona kweli Dodoma inastawi. Hayo ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Hayo hakuna namna ambavyo unaweza kuyatenganisha maendeleo yanayoendelea ndani ya mkoa wa Dodoma na jitihada za chama kinachoongozwa, lakini na jitihada za rais ambaye ndiye mkuu wa nchi, lakini ndiye mwenyekiti wa chama chenyewe kinachoongoza.